Unasikiliza 89.9 Busia Border FM. Muktasari wa habari za Busia Border FM.
Ni matumaini yangu kwamba ujambo popote pale ulipo mpenzi msikilizaji, ikiwa zimegonga saa 11 kamili majira yakiwa ni Afrika Mashariki. Karibu katika taarifa za Busia Border Radio, japo kimuktasari. Mimi ni Diana Awar. Serikali ya kaunti ya Busia imetia sahihi mkataba wa ushirikiano na shirika la Eczema Society of Kenya ambalo linalenga kukabiliana na magonjwa ya ngozi miongoni mwa wenyeji katika kaunti hii. Mwanahabari wetu Collins ana kina cha taarifa hii.
Kulingana na afisa mkuu wa shirika hilo la Eczema Society of Kenya, Rachel Ogola, kaunti ya Busia ni miongoni mwa kaunti zinazokumbwa na visa vingi vya magonjwa ya ngozi japo hawapati matibabu yanayostahili.
Busia County is one of the counties that is affected most by dermatology diseases and conditions, falls under underserved communities in the region. So we are looking forward to bridging that gap by bringing the medical camp and the conference to provide more awareness and to demystify cultures of skin diseases in the region.
Ogola amehoji kuwa kati ya watoto 10 wanaozaliwa kaunti ya Busia, wanne wanakabiliwa na ugonjwa wa eczema au kuchemka ambao unahusu kuwashwa kwa ngozi na kuvimba upele, hali ambayo imewapelekea kuandaa kambi ya matibabu ya bure ya mwezi Oktoba, wakilenga vile kuhamasisha wananchi.
Equally significant is our commitment to action. As part of the conference, we will host a free 3-day medical camp designed to bolster access to medical care for the residents of Busia County. By offering free consultations, screenings and treatments, we hope to alleviate the burden of skin diseases for many, particularly for those who face the barriers of accessing specialized care.
Kwa upande wake, naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera, ambaye pia ndiye waziri wa afya, amekiri kuwepo na magonjwa mbalimbali ya ngozi miongoni mwa wenyeji na huenda mkataba huo ukasaidia pakubwa kutoa uhamasisho na suluhu la kudumu.
There are patients who suffer from skin ailments and they know and they have tried to seek help. We are here to tell them now there is even more help. Number two, through awareness creation and discovery processes, there may be those patients who have skin ailments, but they don't know that that's or they don't know where to go for help. Sometimes things happen in people's life and they are normalized.
Nikiripotia Busia Border Radio, mimi ni Collins Imito.
Shukran sana Collins kwa kina cha taarifa hiyo.
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Na kwingineko, chama cha wafanyakazi cha KUDHEIHA kimekosoa uamuzi wa waziri wa fedha John Mbadi kwa kupunguza mgao wa ufadhili wa wanafunzi, kikisema kitawanyima haki ya kupata.